Okay.
Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Taifa Jipya TV? Leo ni siku ya Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 9, ni katikati ya mwezi huu Septemba, na leo Taifa Jipya tumefika katika ofisi ya CCM tawi la Basihaya ndani ya kata ya Bunju, na kama unavyoona nyuma yangu vijana wa hamasa wapo ndani ya t-shirt za kijani, wamependeza sana. Na hapa ni aliyevaa nguo ya njano hii inang'aa vizuri ni katibu wa chama wa tawi hili la Basihaya. Atatuambia leo nini hapa kinaendelea. Naona vijana wana morali, wamependeza sana. Katibu, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo, unaendeleaje?
Si jambo kabisa.
Wewe unaitwa nani katibu wangu?
Naitwa Mwajuma Bakari Mabete.
Katibu Mabete, labda kwa ufupi sana utuambie leo nini hasa kinaendelea katika tawi lako la Basihaya kwa upande wa jumuiya ya vijana.
Mimi kwa leo bwana, hawa watoto na safari nao tunaenda zetu Kaole, Bagamoyo.
Mnaenda kufanya nini huko?
Sisi tutafika mpaka hospitali kufanya usafi pale hospitalini na kuangalia wagonjwa na kuweza kuchangia damu.
Hongereni sana ndugu zangu, mmependeza sana. Mna kibwagizo hata kimoja kinachohusiana na CCM?
Tunazima zote, tunawasha kijani. Operation Bendera, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, shina kwa shina, kijani tawale.
Asante sana. Kama ulivyomsikia hapa katibu wa chama anasema leo tuna safari ya kwenda Bagamoyo, na mimi nitaungana na wewe mtazamaji wetu mguu kwa mguu, nitakuongoza A to Z kwenye safari yetu nzima hapa, kuanzia hapa tunapotoka hapa katika ofisi ya tawi hadi tutakapofika huko Bagamoyo. Mimi naitwa Janet Michael na kazi iendelee.
Viva vijana, viva! Viva! Tunazima zote, tunawasha kijani. Tunazima zote, tunawasha kijani. Leo ndo ile siku yetu ya kuzima zote, tunawasha kijani, na kampeni yetu leo, mwenyekiti wa serikali za mtaa ndugu yangu Andrew. Hawa ndo vijana wa UVCCM tawi la Basihaya, na leo ndo tuna safari yetu ya tunazima zote
tunawasha kijani
na kampeni za kuhamasisha watu kwa ajili ya kujiandikisha na daftari la kupiga kura vijana. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Basihaya tumeandaa project ya kwenda Bagamoyo, kwenda kufanya usafi hospitali ya Bagamoyo, lakini pia kujitolea damu, lakini pia kwenda makumbusho ya Kaole, kwenda kutalii. Hii ni kampeni ya kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa kama vijana ni lazima tujipange, tuhamasishe vijana wajiandikishe kwenye daftari la kudumu la kupiga kura ili tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo.
Kwa kishindo.
Kwa hiyo nakukaribisha na wewe labda utie baraka kidogo wa kuelekea kwenye safari yetu. Kama una la kusema, karibu mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Asante sana. Viva vijana, viva!
Viva!
CCM oye! Oye! Dr. Josephat Gwajima oye!
Oye!
Mama Samia oye!
Oye!
Mama Samia
mitano tena!
Mama Samia
mitano tena!
Ya kwanza nichukue nafasi hii kuwashukuru viongozi wa vijana tawi la Basihaya. Wameonyesha mfano wa kuigwa ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Na nafikiri kampeni hii itakuwa ni ya kwanza kuzinduliwa hapa kwetu. Lakini pia inazinduliwa kwa kishindo kwa sababu vijana mnakwenda kufanya kazi ya umma. Kwanza kujitolea kufanya usafi kwenye hospitali yetu ya Bagamoyo, lakini pia mnakwenda kujifunza kwenye kumbukumbu za kale ambazo ni kujifunza pia, kwa sababu nikiangalia hapa wengi ni vijana, wengine wako bado shule. Kwa hiyo bado mnaendelea kujifunza na kujifunza. Lakini kubwa kuliko, mmezindua kitu cha kuhamasisha watu waende kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ambalo linaanza tarehe 11 mpaka tarehe 20. Kwa hiyo itakuwa ni mwanzo wa kuwatambulisha vijana wenzenu kwamba kujiandikisha kwenye daftari ni muhimu, kwa sababu wanapaswa wao kushiriki pia kuchagua viongozi wanaowataka. Na ili uweze kuchagua kiongozi unayemtaka, maana yake lazima ujiandikishe. Bila kujiandikisha huwezi kupiga kura. Kwa mimi niwashukuru na kuwapongeza, lakini pia nitoe baraka zangu na niwatakie safari njema. Na kwa kuonyesha hivyo, mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa niliwaahidi kwamba niko pamoja na nyie kwenye kila hatua. Na leo kwa sababu nina mkutano wa hadhara nimeshindwa kujoin na nyie. Nilitamani tuongozane pamoja, twende Tukajifunze pamoja, lakini kwa sababu kazi zote ni za chama na zinatakiwa kuendelea, leo mimi nitakuwa kwenye mkutano na nyinyi mtakuwa kule kuwakilisha chama kwenye mazoezi ambayo mmeyasema. Na kwa kufanya hivyo na support yangu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, nimewanunulia t-shirt 30 na naona mmependeza kweli kweli. Kwa hiyo mmependeza kweli kweli. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini pongezi nyingi nizipeleke kwa Mheshimiwa Dr. Josephat Gwajima, na amenielekeza na amenituma kwamba niwaambie yuko pamoja na nyie na yuko bega kwa bega na nyie. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba kila mnapokuwa basi mjue Mheshimiwa Josephat Gwajima yuko pamoja na nyie na anatambua safari hii mlioiandaa. Nawashukuru sana na niwatakie safari njema. Viva vijana, viva! Viva! Josephat Gwajima oye! Mama Samia oye! Bunge na Mneki oye! Oye! Mama Samia
mitano tena!
Mama Samia
mitano tena!
Asante sana, asante sana.
Hamasa! Hamasa! Uchaguzi wa serikali za mitaa.
Uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Vijana tuko tayari, chama kiko tayari, shiriki sasa kwa maendeleo ya mtaa wako.
Mbunge wa jimbo la Kawe.
Gwajima
mtu wa maana kabisa, anaahidi na kutekeleza, wala hana ugaigai. Chezea baba na jimbo lake na hapa ipo.
Viva vijana, viva! Viva! Hamasa! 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 Tawi la Basihaya pambe. Hamasa! Hamasa! CCM! Hamasa! Hamasa! Uchaguzi wa serikali za mitaa.
Shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Vijana tuko tayari, chama kiko tayari, shiriki sasa kwa maendeleo ya mtaa wako.
Hamasa! Hamasa! Kata ya Bunju.
Mwana huyu hapa, mwenyezi bora kwenye kiwango, sisi ndio jeshi lako. Kata inakuelewa, mengine sio shida zako. Vijana tunasema ni watu
Hamasa! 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 Gwajima.
Mtu wa maana kabisa, anaahidi na kutekeleza, wala hana ugaigai. Chezea baba na jimbo lake na hapa ipo.
Hamasa! Hamasa! Vijana ye!
Minya, beba, mbele, nyuma kwa nyuma, mtu kwa mtu, shuka kwa shuka, ea, ea, kicha kicha, mpaka serikali za mtaa. Wote wakate, mbona raha.
Hamasa! Hamasa! Elena mama, Elena, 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 Elena mama, Elena, Elena, Elena. Elena mama, kweli wakipenda chama. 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 Elena mama, Elena, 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 Elena mama, Elena, Elena, Elena.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Taifa Jipya TV? Leo ni Jumamosi ya tarehe 14 mwezi wa 9, siku ya katikati kabisa ya mwezi huu Septemba. Na hapa leo Taifa Jipya tupo katika ofisi ya CCM tawi la Basihaya ndani ya kata ya Bunju, na nyuma yangu hapa ni vijana wa hamasa wa tawi hili la Basihaya. Unaona wenyewe walivyokuwa na vibe, yani wana furaha, wana morali iliyotosha. Hapa kati yao kuna hamasa pamoja na vijana wa itifaki. Na huyu ndio katibu wa hamasa wao, anaitwa Beni Lemi. Leo atatuambia nini hasa kinaendelea katika tawi hili la Basihaya, kwa sababu vijana wa hamasa wanaonekana wana morali, wana vibe na furaha ya kutosha. Katibu, habari za wakati huu?
Salama ndugu mtangazaji.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mungu.
Pole na majukumu.
Kwa vizuri. Asante sana.
Katibu, Katibu hamasa, labda kwa ufupi sana utuambie leo nini kinaendelea, maana naona vijana wa hamasa kidogo wamechangamka.
Ndiyo, kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotufanya mpaka sasa hivi vijana wa Basihaya tupo vizuri na tupo timamu. Kwa jina naitwa Beni Remejio, ni katibu hamasa wa tawi la Basihaya. Kama unavyoona leo tuna jambo letu. Vijana wa Basihaya tuna jambo letu kwa maana kwamba tumeandaa tua, lakini tua hiyo ina kampeni mbalimbali. Kwanza vijana na kijani, lakini ya pili kuhamasisha watu kujiandikisha kwenye daftari la kudumu kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo kama unavyoona vijana wako timamu, wako vizuri, wapo vijana wa itifaki, leo wamejiandaa wanaenda kutembelea kwenye mambo ya kale ya Bagamoyo. Tunaenda kufanya utalii. Kabla hatujafika huko tutaenda kwenye hospitali ya Bagamoyo ya wilaya, tutaenda pale tutafanya usafi, lakini tutachangia damu. Baada ya hapo tutaenda kutembelea Bagamoyo kwenye mambo ya kale, tutaangalia misikiti ya zamani, makanisa ya zamani. Kwa hiyo vijana hawa ni watu ambao wamejizatiti, lakini uweze amini safari hii nimewashirikisha wakaifanya vizuri, gharama ni zao wao wenyewe, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo ni vijana ambao wako timamu ndani ya Bunju hii, huwezi ukapata vijana kama wa Basihaya. Nikikwambia vijana wa Basihaya wamejiandaa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Wamejiandaa vipi?
Wamejiandaa kwanza kwamba kuwa tayari kulinda kura za CCM, umeona, lakini pili wamejiandaa kuchukua fomu kuanzia ujumbe wa mashina mpaka mwenyekiti wa serikali za mitaa. Umeona, tukiingia 2025 napo tutajiangalia. Hawa vijana wengi wao unavyoona hawa, watu wengi hamasa waga anaichukulia kwamba ni hamasa ya hovyo, lakini hamasa hii ya Basihaya ni hamasa ambao wapo wasomi, hamasa wapo watu ambao wameelimika, wapo wanasiasa halisi. Akikupiga hoja hapa huwezi ukachomoa, ndugu mtangazaji.
Hongera sana katibu. Sasa katika safari yetu ya leo tunaambatana na akina nani na akina nani? Ukiachana na hamasa, labda kuna wageni, viongozi wengine.
Bana, kwanza kabisa tutakuwa na mwenyekiti wetu wa vijana hapa tawi la Basihaya, lakini pia tutakuwa na mwenyekiti wetu wa kata, umeona, wa vijana ambaye sasa tutaambatana naye, umeona, na baada ya kumpa hii taarifa akasema nitawaunga mkono, tutaondoka wote pamoja.
Wa vijana.
Lakini pili tutakuwa na mgeni maalum, ndugu mwenezi wa kata ya Bunju, ndugu Shabiri atakuwepo na ndo atakuwa mgeni maalum katika safari hii.
Ndugu Shabiri.
Ndugu mtangazaji, nataka nichukue fursa hii kumpongeza ndugu yetu Gwajima, Josephat Gwajima, mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kawe.
Mheshimiwa mbunge.
Sisi wana Basihaya tunampongeza sana, hasa sisi vijana. Kuna mambo mengi akiyapata kwamba kuna kitu mnahitaji, ni mtu ambaye ni mwepesi wa kutusaidia. Mwaka jana tulikuwa na mafuriko hapa Basihaya, lakini ni mtu ambaye watu wengi walikuwa wanashindwa kutoka ndani, lakini yeye mwenyewe alitoka jimboni nyumbani kwake akaja pale kututengenezea mitaro, yeye mwenyewe akiwa anatembea na magambuti yake akifukua mitaro na kuambatana na watu wengine kwa kuwalipa pesa zao wenyewe. Lakini
Hakika ni kiongozi ambaye ni wa kitofauti sana. Na kama sikosei kwenye kumbukumbu zangu, katika ofisi ya chama katika ziara yake ya matawi alisaidia tawi la Basihaya kuweka madirisha ya chuma, yani aluminium. Mi bwana, kiongozi wetu mbunge hakika amefanya mengi kwenye tawi la Basihaya.
ni kweli ndugu mtangazaji, yani Josephat Gwajima yuko vizuri. Ndio maana sisi tunasema Gwajima ni mtu wa maana kabisa, anaahidi na kutekeleza, wala hana ugaigai. Cheze ya baba na jimbo lake na hapa ipo.
Ipo. Na anamwakilisha vyema rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kama sikosei.
Nataka kusema hiki, watu wengi nadhani hawajaona vizuri mona kazi za Rais Samia anazozifanya. Ndugu Dr. Suluhu Hassan, Dr.
Dr. Samia Suluhu Hassan.
Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Marais wote wamepita, lakini rais wa awamu ya sita kafanya mambo mengi sana. Kafanya mambo mengi sana, kama unavyoona miradi mingi inafanyaje, inatekelezwa. Kama hapa Basihaya kuna mradi ambao unakuja ambao stendi inaenda kutengenezwa hapa ya mwendo kasi. Inaenda kutengenezwa hapa mwendo kasi, ambaye sasa itakuwa fursa kubwa kwa sisi vijana Kujipatia ajira. Wewe fikiria ajira ambayo inatoka pale, kuna vijana ambao watakuwa hawajasoma, lakini kibarua atapata kwa siku 16,500.
Kweli. I say ni jambo jema sana.
Umeona, ni jambo jema sana, lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitazungumza hili. Mimi natokea wilaya Karagwe, wilaya Karagwe ambapo sasa sisi tunanufaika na kilimo cha kahawa. Haijawahi kutokea mwaka huu kilimo cha kahawa, nimekuambia kilo moja ilikuwa inanunuliwa kwa shilingi 5,500 ambayo nyumbani kabisa haijawahi kutokea. Nadhani nitakuwa shahidi kwa wanakaragwe ambao watakuwa wananisikiliza.
Haijawahi kutokea. Asante sana katibu hamasa. Bwana, mimi nikutakie majukumu mema na mimi nitaendelea kuongozana na nyie katika safari hii ya Bagamoyo. Na mtazamaji wetu usichoke kufuatana nasi katika safari ya Bagamoyo kwa sababu kuna mengi mazuri yanafuata.
Fukwe za bahari.
Asante sana.
Royo, royo, royo tua. Royo, royo, royo tua. Eh, eh. Royo, royo, royo tua. Royo, royo, royo tua. Ah, royo, royo, royo tua. Eh, royo, royo, royo tua. Kama utahitaji mapumziko, Tanzania ndo mahali pako. Panavutia pazuri, kuna wanyama pori. Hautakwama kukosa uendako, njoo uenjoy likizo yako. Kilimanjaro, Morogoro ama Zanzibari. We, njoo uzuri wa Tanzania. Usisubiri tu kuhadithiwa. Oh, oh, wana upendo sana wa Tanzania. Si tunawasubiria wageni. Kwani unataka kumwona twiga chapu Serengeti National Park, Ngorongoro, Manyara, Jozani, Zanzibari.
Rwanda wakati yetu inaitwa Rwanda Urundi, ilikuwa Rwanda na Burundi ilikuwa nchi moja inaitwa Rwanda Urundi. Na wao makao makuu yao yalikuwa hapa. Yaani wakigombana kule kuna jambo lolote kiserikali wanakuja hapa kwa kansela. Kwa hiyo hapa pana historia kubwa sana. Kwa nini tumepaita tano? Tarehe 9 usiku au kuamkia tarehe 9 Disemba ndio uhuru ulivyokuwa unapatikana, bendera ya Mwingereza ilishushwa hapa. Kwa hiyo na movement zote za kudai uhuru mnazijua kwa sababu zimepitia kwenye chama chetu cha tano. Kwa hiyo tukasema ile tano tusiipoteze kabisa, pamoja kwamba chama hicho hakipo, kitu tusiipoteze, tuwe baki kama kumbukumbu. Hapa pakawa na milingoti miwili, kwa maana mlingoti wa kwanza wa kule ilikuwa ni bendera ya Malkia, alafu huu ulikuwa ni bendera ya Mwingereza ambayo tunaita Union Jack, ile ambayo mpaka leo ndio bendera yao ilikuwa kwenye, kwa kumaanisha kwamba hili eneo la utawala. Kwa hiyo usiku ule watu walikaa hapa wakaushuhudia uhuru ukipatikana, bendera ya mzungu inashuka na bendera ya Tanganyika inapanda. Kwa hiyo hili ni eneo muhimu sana la kimkakati. Yaani ni eneo ambalo lilihitaji kuwa ni shina muda mrefu, labda pengine tumechelewa. Kwa hiyo waasisi mbalimbali wameshafika hapa na wametutembelea, wameona watu mbalimbali wakubwa, shina lina wanachama wengi mpaka wakuu wa wilaya wamo humu, watu mbalimbali, madasi, kuna wengine walipata baraka hapa hapa wakaondoka kwenda kuwa wakuu wa wilaya. Kwa hiyo ni sio unaweza ukapona ukapangalia kwa juu juu, lakini wanasema binadamu alizaa neno, neno likawa kubwa likamshinda. Sisi wenyewe tunaona kama litatushinda hivi, jambo linakuwa kubwa mno kuliko ambavyo tulitarajia. Kwa wana CCM wenzangu, karibuni sana. Ukija Bagamoyo mtaijua historia. Bagamoyo ni mji wa kihistoria, kuna utalii wa kielimu. Ukienda Ngorongoro utaona wanyama, ukija Bagamoyo utajifunza, utasoma. Ukimwona mnyama, mnyama unamjua tu, lakini ukija Bagamoyo utajua kwamba Father Anton Horner aliingia hapa kwa mara ya kwanza miaka 300 400 iliyopita na akauleta Ukristo hapa kwa mara ya kwanza. Na shirika Holy Ghost Fathers ndio lilileta wamisionari wa kwanza wakaanzisha lile kanisa lile kule. Lakini ukienda Kaole unakuta kuna eneo ambalo Wapeshani wa Irani ndio waliingia kwa mara ya kwanza, Waarabu wa kwanza pale wakaueneza Uislamu pale. Utakuta kuna excavation ya misikiti pale iliyokuwa imefikiwa chini, imechimbwa. Lakini pale pale pana eneo ambalo watu ndio wanakwenda, kuna kisima cha maji cha maji kutoka kwa maji cha kihistoria, kuna magofu mbalimbali, kuna watu mbalimbali, historia za watu wa kale utazikuta pale. Kwa hiyo nyinyi hamjakosea kuchagua kuja Bagamoyo. Na naomba kama mnapokwenda mkawe mabalozi wazuri, muhimize na watu wengine waje.
Waje wajifunze. Watoto waje wajifunze. Unampeleka mtoto Ngorongoro akajifunze nini? Hapa ndo pa kujifunza. Atamjua Karl Peters alipita wapi, atamjua Dr. Livingstone alipita wapi. Kwa hiyo ni kitu ambacho si kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Mimi nadhani tutembee muone ile jiwe pale.
Kabla hatujaona kiongozi, hili neno Mtipesa limetokana na nini?
Sasa hapa zamani palikuwa pana watu wakitoka kuuzauza samaki zao na mafuta bichi huko, sehemu yao kupumzika ni hapa. Yaani sio zamani sana, miaka ya hivi tu ya karibuni. Na palikuwa pale pia pana madalali wanakuja hapa. Kwa nia nzuri, sio matapeli, madalali wanakuja kupumzika sababu hapa pana ukivuli kizuri tu. Sasa baadaye tukasema huu ni mti pesa, kwa sababu hamna mtu anayekuja hapa bila mipango ya pesa. Tukasema lile neno la mti pesa lisipotee, ile pesa lisipotee. Kwa mti pesa, lakini tukaongeza na tano. Japo Rais mstaafu Kikwete alitushauri kwamba tupite paite mti Uhuru, kwa sababu uhuru ulipatikana hapa. Bado ni jina lake lile lile pia, mti Uhuru, mti pesa, lakini jina lake lile lile. Kwa hiyo Bagamoyo, Kibaha na wapi Dar es Salaam, Kinondoni, ukiuliza mti pesa wanajua mti pesa moja tu ya Bagamoyo.
Sawa, shukrani. Basi wewe utuongoze tu.
Viva vijana, viva! Viva! Unaipenda CCM kijani, CCM kila niendapo naikuta. Shangaa CCM kila niendako naikuta.
Ndio maana nikaweka maji chini.
Naishangaa CCM kila niendapo naikuta.
Nikienda Bagamoyo
naikuta, naikuta.
Nikienda Bunju naikuta. Viva na viva! Viva! Naitwa Beni Remejio, ni katibu hamasa wa tawi la Basihaya Bunju. Katibu wangu wa vijana anauguriwa, hatukuweza kuwa naye, lakini yupo mwenyekiti. Nimkaribishe mwenyekiti ili aweze, wengine ambao hatumfahamu diwani, lakini mimi namjua, ni mtu ambaye yupo makini, ni diwani ambaye tulikuwa naye kipindi kile tumeweka kambi hapa Bagamoyo. Ni kweli alitusaidia vitu vingi, huku alikuja alitupeleka huku tukatalii. Kwa baada ya kusema hivyo, nimkaribishe mwenyekiti wangu ili amkaribishe diwani, alafu tuendelee na utalii wetu. Karibu mwenyekiti.
Viva vijana, viva! Viva! Tunazima zote,
tunawasha kijani.
Tunazima zote,
tunawasha kijani.
Kwanza nashukuru sana ndugu viongozi kwa mapokezi mliotuonyesha. Inadhihirisha kwamba chama ni kikubwa, chama ni familia kubwa. Popote pale unapoenda wewe kama ni kijana wa Chama cha Mapinduzi, jivunie, jipige kifua kuwa popote ni kambi, chama ni kikubwa. Tunashukuru sana na tumefurahi sana na tutaendelea kuwa hapa mpaka jioni. Karibu Mheshimiwa Diwani, useme chochote.
Na mimi natakiwa niseme.
Sema wewe.
Viva vijana, viva! Viva! Vijana shumata. Shumata! Viva vijana, viva! Viva! Viva Samia, viva! Viva! Viva Bunju, viva! Viva! Viva Bagamoyo, viva! Viva! Niweke ama nisiweke? Weka! Niseme ama nisiseme? Sema! Nichome ama nisichome? Choma! Choma kule. Choma! Choma huku. Choma! Choma huku. Choma! Kwa majina naitwa Amili Mpwimbwi, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya mjini hapa wilaya ya Bagamoyo. Ndio diwani wa kata hii ya Dunda. Katika Bagamoyo yetu 85% ya maeneo ya utalii historical site ziko katika maeneo ya kata yetu. 15% ndio inatoka nje ya maeneo yetu. Ukisikia Dr. Livingstone, ukisikia Uislamu, ukisikia Ukristo, basi umetumika sana katika bandari yetu ya Bagamoyo, hususan bandari ya Kaole, ndio bandari ya kwanza Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo kupitia haya tunajivunia, haswa vijana tunapoona mnazidi kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake mkubwa katika kukuza na kuchagiza uhawishaji wa sekta ya utalii katika taifa letu. Nasi kama Bagamoyo, kama kata ya Dunda tumenufaika sana kupitia tours yake ya Royaltour. Imezidi kuchagiza kujulikana kwa Bagamoyo, watu kuisoma zaidi Bagamoyo, lakini watu kutambua umuhimu wa kuja kutembea. Zamani sekta ya utalii ilikuwa inatumika kama ni Pati ya wageni kuja kutuona, kuja kuona, lakini haikuwa kama sehemu ya sisi pia kuja kujifunza. Kwa hiyo kama alivyotangulia kusema msemaji wa shina kuwa nafurahi kuona vijana wameamka, nami pia naungana na vijana wenzangu kuwa nafurahi kuona vijana tunaamka kutoka maeneo mbalimbali, tunakuja kujifunza. Hivi ni vya kwetu. Kuna watu wanatamani huko, wanatoka wanapanda ndege kuja kupiga picha karibu na jengo la Ikulu ya kwanza Afrika Mashariki na Kati, lakini sisi tunaipita hivi, na hata ukiambiwa hivi unaweza usijue. Ukiangalia ile symbolic ya jengo la Ikulu yenyewe ya Magogoni, ukienda kukaa mbele ya ile jengo utaiona vile vile unavyoiona Ikulu ya Dar es Salaam, ndivyo na hapa palivyo. Kwa hiyo hata ramani iliyotumika kwenye ujenzi ule walitoa kupita katika jengo hili. Kwa hiyo tunafanya vizuri, lakini nimefurahi, nimeona kuna machipukizi, tunazidi kuwaandaa, na huo ndio uzuri wa CCM. CCM ina tanuri kubwa la kuoka viongozi. Hawa chipukizi wangu, njoni nyinyi wenye sare, chipukizi wangu hawa, kesho tutawapata kina Samia wengi, tutapata na huyu ndo mwenyekiti wa chipukizi huyu, Madam nani?
Huyu ndo mwenyekiti wao. Huyu hapa huyu. Mwenyekiti wao.
Madam Prayer. Kwa hiyo hawa tukizidi kwa invest, hiki chama kitazidi kuwa strong. Katika Afrika ni chama kikongwe, chama ambacho kimeshiriki harakati nyingi za kuzisaidia hata mataifa mengine, na tuna histori kubwa hapa. Hata rais wa Urusi ameishi hapa katika kata yangu, ni mwananchi wangu katika kipindi fulani, na wengi wamekaa katika kata yetu ya Dunda, lakini pia kupitia umadhubuti wa Chama cha Mapinduzi, ambacho chama kilichokuwa kimeshika dola na bado kinashika dola na kitaendelea kushika dola, sio kwa mabavu. Kitaendelea kushika dola sio kwa mabavu, isipokuwa ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kitu ambacho kinaipa imani wananchi kukiamini chama chetu na kuendelea kutuunga mkono ili tuendelee kushika dola na kuwasaidia Watanzania kufika katika nchi ya ahadi. Wote tunatamani na sisi kuwa kama mataifa makubwa yaliyoendelea. Na kila siku tunavyosikia speech za watu wanaofuatilia viwango tunaambiwa tunapanda kwa kasi, na ninaamini kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan katika utawala wake tutakwenda vizuri zaidi. Atatuacha katika sehemu ambayo hatukuwa tunafikiria, tutafika pazuri zaidi kupitia utawala wake. Na naamini kwa vijana sisi ambaye tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais, vijana sisi tunakiunga mkono chama chetu cha Mapinduzi, bado CCM itaendelea kuwa imara na itaendelea kushika dola. Baada ya kusema haya, niseme nawakaribisha sana kata ya Dunda. Niwahakikishieni usalama wenu, niwahakikishieni uhuru wenu, ingawaje ni uhuru wenye mipaka, sio uhuru sio uhuru wowote ambao hauna mipaka watu wanaweza wakafanya mambo ya hovyo, lakini uhuru wenye mipaka, tutaheshimu sheria, tutaheshimu tamaduni, tutailinda na kuitetea katiba ya chama chetu, tutailinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio sheria mama. Kwa hiyo yale yote ambayo yamo katika katiba yetu ya Jumuiya ya Umoja wa Vijana, yale yote ambayo yamo katika katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, yale yote yaliyokuwemo katika katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndiyo tutakayopaswa kuyafanya kwa uhuru, na tutatalii katika maeneo ambayo tumepanga kutalii, na tutaondoka katika maeneo yetu tukiwa salama. Lakini zaidi nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Umoja wa Vijana kata ya Bunju, kwa niaba ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wilaya ya Bagamoyo na kwa niaba ya vijana wa Bagamoyo, lakini kwa niaba pia wananchi wa kata ya Dunda, kwa jambo kubwa ambalo tunaenda kulifanya sasa la kwenda kuchangia damu salama kwa ajili ya kusaidia maisha ya wenzetu. Sisi tunasafiri na Bagamoyo ni njia panda, ni lango kuu la watu kutoka Zanzibar, lango kuu la kupita kutoka kaskazini, lango kuu la watu kupita kuelekea kaskazini kutoka Dar es Salaam. Sasa unaweza kuona ni muingiliano mkubwa kiasi gani katika barabara yetu hii ya Bagamoyo, kwa maana ni lango la usafirishaji. Ajali zinatokea nyingi. Ajali haina agreement, haina appointment kwa naenda kukutana na ajali wapi, lakini mtu anapopata shida ya ajali lazima asaidiwe. Msaada wa kwanza zinapotokea ajali, kwa wale ambao wamemwaga damu lazima warudishiwe damu. Sasa tusipokuwa na store kubwa ya damu, Tafasiri yake watu wengi watapoteza maisha kwa kukosa msaada. Sasa kama umoja wa vijana kata ya Bunju kusema diwani, tuko tayari kwenda kushirikiana nawe tukachangie damu katika hospitali yetu ya wilaya, angalau tukiondoka basi tuache legacy ya chupa kadhaa pale kwa kuja kusaidia. Mungu awabariki vijana kutoka Bunju, Mungu awabariki viongozi wote wa umoja wa vijana kutoka Bunju, lakini Mungu ambariki zaidi mdogo wangu Abramani, mwenyekiti wa umoja wa vijana wilaya ya Kinondoni, kwa maana haya ni malezi yake na makuzi yake kwa vijana wake. Hakika anatosha kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana, na hata akimaliza umri basi vijana nyinyi mliobaki na mtakaendelea kuja, endeleeni kumsapoti, mweka katika mamlaka ambazo hatopotea, bali tuendelee kumtunza ili tuendelee kutunza tunu ya umoja wa vijana wa wilaya, lakini pia na kata ya Bunju. Bunju oye! Samia oye! Comrade Kawaida oye! Abramani oye! Asanteni sana.
Yeah. Maana kujana furusa anazileta kwetu furusa. Oh mama, furusa.
All the stars.
Oh my president, this more than love. Umepata shida, umeshindwa kula on time. Oh, kwa ajili yetu sisi wa Tanzania, Mungu akupe maisha marefu mama. Piga kelele kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Asante mama, si tunakupenda sana. Uzinduzi Royaltour huko Marekani, sa dunia na tambo uzuri wa Tanzania. Kwani unataka kumwona twiga chap Serengeti National Park, Ngorongoro, Manyara, Jozani, Zanzibari. Njoo enjoy ziwa kina kirefu, misitu na miti mirefu, Tanganyika, Victoria na fukwe za bahari. Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour.
Yes, mtazamaji wa Taifa Jipya, hapa tupo katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo. Tulivyoanza safari yetu kutoka Basihaya, tulifika hapa Bagamoyo na tukapokelewa na viongozi wa wilaya hii na wakatuongoza mpaka hapa hospitali ya wilaya ya Bagamoyo. Hapa vijana wa hamasa wamefika, wamefanya mambo kadha wa kadha. Hapa naye katibu wa hamasa wa tawi la Basihaya atatuambia katika hospitali hiyo wamefanya nini na nini. Katibu, karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Kwanza kabisa nimpongeze, nimshukuru Mwenyezi Mungu kututoa Basihaya kata ya Bunju mpaka kufika hapa kwenye hospitali ya wilaya ya Bagamoyo. Kiukweli mambo yote ambayo tulikuwa tumekusudia kuyafanya kama vijana kutoka Basihaya tumeyafanya. Tulikusudia kuja kuchangia damu, ukizingatia watu wengi hapa, watu wanaumwa hawana damu, tukasema lazima tuje hapa Bagamoyo kuchangia damu. Lakini sambamba na hilo tumefanya na usafi katika hospitali hii, umeona. Kwa hiyo tulifanya hii kuchagiza vijana wengine wote ambao wanawiwa kufanya hivi wasiogope, waje wafanye. Lakini haya yote ni kampeni ya vijana na kijani. Lakini pia ni kijana wa sasa hivi ndo anayeweza kuongoza taifa hili.
Mimi nikushukuru katibu, pia nikutakie majukumu mema kwa sababu unaona bado ni majira ya mchana, bado shughuli shughuli zinaendelea. Na tukitoka hapa tunaenda wapi?
Tukitoka hapa kwanza tutaenda kupata chakula. Tunakula chakula kama ulivyoona, tumeshaenda bichi, tumerudi tunaenda kula chakula. Lakini toka hapa tunaenda kwenye makumbusho ya zamani ya Kaole. Tunaenda pale kutalii, tutakutana na tour guide atatuelimisha. Umeona, kwa watu wa history wanaelewa.
Sawa, ili kujifunza zaidi.
Kujifunza zaidi.
Sawa. Hapa pia pembeni yangu ninaye mwanadada ambaye ni mmoja kati ya miongoni watu waliochangia damu katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo. Atatuambia kwa ufupi sana kwa nini umechangia damu?
Kwanza kwa majina naitwa Shamila Hamisi, ni mwana hamasa, ni kijana. Nimechangia damu kwa sababu kwanza tumejitoa kuchangia damu kama sisi vijana ili tusaidie wenzetu taifa mbalimbali. Mtu akija panaumwa, wengi huwa damu inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo tukaona ni vizuri tukichangia, ikiwemo sisi vijana haswa Tukiwa katika kijani na kijana.
Kijana na kijani.
Kijani na kijana.
Basi mimi nikushukuru Shamila. Mtazamaji wa Taifa Jipya, kama ulivyomsikia hapa kiongozi wa vijana wa tawi la Basihaya amesema katika kuendelea kuhamasisha vijana wengine katika kampeni hii ya kijana na kijani, wamefanya usafi pia wamechangia damu, kuendelea pia kuhamasisha watu wakipende Chama cha Mapinduzi CCM. Pia na kiongozi mwingine naona anataka atie neno kidogo. Karibu kiongozi.
Asante sana dada.
Wewe umechangia damu?
Mimi sijabahatika kuchangia damu.
Wewe ni una wadhifa gani katika hamasa?
Mimi ni kijana wa kijani na means CCM, lakini kwa wadhifa wangu mimi ni katibu hamasa taasisi ya teknolojia Dar es Salaam DIT, lakini vile vile tupo kwa ajili ya Senate.
Wewe ni kati ya wale wageni ambao wameambatana kwenye safari hii.
Ndio.
Aha, wewe umesema hujachangia damu?
Mimi sijachangia damu.
Wewe umefanya usafi.
Mimi nimefanya usafi, lakini
Na unajisikiaje kufanya usafi katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo?
mimi najisikia vizuri kufanya usafi kwa sababu licha ya kufanya usafi mimi nimetembelea baadhi ya sehemu kwa sababu mimi ni mhandisi wa biomedical engineer, kwa hiyo nimeweza kupata wasaa kwenda kutembelea baadhi ya vifaa ambavyo vimeharibika na kuangalia tatuzi zake na changamoto. Kiukweli mimi nishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 6, mama kiukweli anaupiga mwingi.
Mama anaupiga mwingi na mama mitano tena.
Mama mitano tena. Nisiwe mchoyo wa fadhila na nisiwe mwongeaji kama wengine kwamba mama mitano tena. Hapana. Siku zote tunasema kwamba kiongozi anayefanya vizuri ni vizuri kumpa nafasi. Sasa kwangu mimi nikitumia Samia mitano tena ni neno zuri, lakini mimi nitalibadilisha kwamba Samia aendelee. Kwa nini nasema Samia aendelee? Kwa sababu ni kiongozi ambaye ametuletea mambo yani miradi mbalimbali na bado hajapata ule muda mwingi wa kutimiza yale ambayo anafikiria. Kwa hiyo nadhani tukimwamini kwa kipindi kijacho ambao sisi sasa Watanzania tunasema Samia mitano tena, nadhani anaenda kutimiza na kuweka malengo ya nchi salama.
Basi sawa, mimi nikushukuru.
Nashukuru sana.
Yes, mtazamaji, kama ulivyosikia baadhi ya viongozi wamekuambia kwamba hapa tumefanya baadhi ya mambo kadha kadha ikiwemo kuchangia damu na kufanya usafi. Bado tunaendelea na hapa pia aliyevaa t-shirt nyeusi ni afisa afya katika hospitali hii ya wilaya ya Bagamoyo. Atasema neno kwa uchache sana, labda leo nini hasa kimekuvutia wewe kupitia ujio wa vijana wa Basihaya hapa hospitalini kwako?
Asante ndugu mwandishi, kama walivyonitambulisha, naitwa Francis Mtungi, ni afisa wa afya wa hospitali ya wilaya ya Bagamoyo. Lakini kwenye tukio letu la leo nimekuja kumwakilisha mganga mkuu wa halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo. Kiukweli kwanza kabisa napenda niwapongeze kwa maana ya uongozi pamoja na vijana wote wa UVCCM tawi la Basihaya kata ya Bunju, chini ya mbunge wetu Mchungaji Gwajima. Kwanza nimpongeze kwa kuwaruhusu vijana kuja kwenye hospitali yetu pamoja na kushiriki sisi kwenye huduma tofauti tofauti za kijamii ikiwemo kuchangia damu pamoja na usafi wa mazingira. Kwa kweli mimi binafsi ni mara yangu ya kwanza toka nimeanza kazi hapa hospitali ya wilaya ya Bagamoyo kuona vijana wenzetu wa UVCCM wakija kushiriki kwenye huduma tofauti tofauti za kijamii ikiwemo kuchangia damu pamoja na usafi wa mazingira. Lakini kwa upande wa kuchangia damu, kama tunavyofahamu, damu ina faida kubwa. Inaenda kusaidia ndugu zetu ambao aidha wamepata ajali au changamoto nyingine tofauti tofauti. Kama unavyofahamu, sisi hapa tuna barabara kubwa inayotoka Dar es Salaam kwenda mikoa ya kaskazini kwa maana ya Arusha, Tanga na kwingine. Kwa hiyo wakati mwingine huwa zinatokea ajali na wale watu wanahitaji damu, ni Watanzania wenzetu. Kwa hiyo damu mliochangia kiukweli itaenda kuwasaidia.
Hivi leo kwa haraka haraka chupa ngapi zimepatikana?
Kwa haraka haraka tumepata chupa kama 12.
Wow.
Kwa kweli nawapongeza sana.
Jambo zuri.
Lakini pia kwa niaba ya ofisi ya mganga mkuu tunapenda kuwashukuru uongozi wa UVCCM pamoja na tawi la Basihaya kata ya Bunju pamoja na mbunge wetu Gwajima, tunampongeza sana. Lakini pia cha mwisho tunapenda kumpongeza mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kwenye uongozi wake tumenufaika na mengi, ukianzia kule juu mpaka chini kwenye UVCCM, kwa kweli tunaona mambo mengi yanafanyika. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais.
Basi mimi Nikushukuru sana afisa afya na ndugu mtazamaji wa Taifa Jipya, bado mimi ni kuombe tu endelee kufuatana nasi katika hatua yetu hii ya Bagamoyo Kaole, na tupo na vijana wa tawi la Basihaya, tunaenda mguu kwa mguu. Wewe ungana nasi tu Taifa Jipya. Asante.
Yeah. Maana kujana furusa anazileta kwetu furusa. Oh mama, furusa.
All the stars.
Oh my president, this more than love. Umepata shida, umeshindwa kula on time. Oh, kwa ajili yetu sisi wa Tanzania, Mungu akupe maisha marefu mama. Piga kelele kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Asante mama, si tunakupenda sana. Uzinduzi royaltour huko Marekani, sa dunia na tambo uzuri wa Tanzania. Kwani unataka kumwona twiga chap Serengeti National Park, Ngorongoro, Manyara, Jozani, Zanzibari. Njoo enjoy ziwa kina kirefu, misitu na miti mirefu, Tanganyika, Victoria na fukwe za bahari.
Kama kutupa chupa za maji au kutupa mawe au kuning'iniza mikono, kwa sababu watu wengine wakifika hapa wakiona mamba wametulia, wanasema hawa sio mamba, hawa ni masanamu, hawa ni midoli. Kwa hiyo mtu anataka ajaribu kuona kwamba huyu ni mamba live, anaweza akaning'iniza mkono, ni hatari. Mamba tuliokuwa nao hawana tofauti na mamba ambao mnaona kwenye television au mmeona sehemu nyingine, ni vile vile kitabia zao. Kwa kuanza, tutaenda kwanza kuangalia watoto wadogo wa mamba, alafu tutaenda kuangalia tena mamba wengine wakubwa. Chumba cha kwanza tuna watoto wa mamba watatu, mmoja na miaka 6, wengine miaka 2. Maisha ya mamba, mamba anakuwa polepole sana kimakuzi, anakuwa polepole sana, unaweza kumuona mdogo lakini ana miaka mingi. Chumba cha pili tuna miezi 9, chumba cha tatu mwaka 1.5, chumba cha nne miaka 2. Tukiachana na watoto wa mamba, tutaenda kuangalia mamba wakubwa. Tuna mamba pale ambao zaidi ya miaka 30. Mamba anakula mlo mmoja tu kwa wiki, hali kila siku, kwa sababu mamba hana ulimi, vile vile hana meno magego ya kutafuna, hana chewing teeth na ana meno makali tu yale. Yeye anang'ata na kumeza. Kwa hiyo anachokimeza, kwa sababu akija tafunwa kinayeyuka pole pole tumboni, ile digestion system yake inaenda pole pole sana. Kwa hiyo inachukua ni wiki nzima. Ndio maana tunapa. Na kwa bahati nzuri pia kuna jamii ya wafugaji ambao wanatuletea ng'ombe walokufa, tunalisha. Tukitoka pale tutazunguka tuangalia sehemu ambayo mamba wanataga mayai. Kuzana kwao mamba wanataga. Mamba anakaa na mayai tumboni miezi 9, anayafukia chini miezi 3. Kwa hiyo miezi 9 na miezi 3, miezi 12, sawa sana mwaka mmoja. Kwa hiyo mamba anataga kwa mwaka, anazana ni mara moja. Mamba mmoja anaweza kutaga mayai kuanzia mayai 50 mpaka 60. Tegemea tuna afya ya mamba mwenyewe.
Anaweza katotoa yote.
Anatetea yote anatotoa, lakini hapa katikati wengine wanakufa, wengine mamba akipata njaa anakula hata watoto wake. Tutazunguka kule juu, tuna mamba miaka 22, 18 mpaka 22. Tutakuja katikati hapo tuna mamba mkubwa zaidi ya miaka 60 kwa wiki moja. Alafu huyo anaofuatia wa kike wake miaka 41 anakula kule 18.
Hapa ishai kutokea mamba akamdhuru binadamu labda?
Haija kutokea. Haija kutokea kabisa.
Sawa. Viongozi labda kuna neno?
Mwenye swali lolote kabla tujaendelea?
Jamani,
Mheshimiwa, una swali?
Una swali?
mimi sio swali kwa kuwa flight za leo hapa msafara nimeubeba mimi ndugu yao, lakini siku nyingine wanaweza wakaamua bwana, tunatoka sisi hatupitii kwa diwani.
Sawa.
Kwa hiyo ni vyema ukawaambia pia mwongozo wa kuingia huku na kutoka kwa kawaida. Ili hata wakati mwingine na wao wakawe mabalozi wa kuhamasisha utalii wetu wa ndani.
Kawaida sisi hapa tuna utaratibu wa kuchangia kwa watu wa nje, unalipa shilingi 5,000 kwa maana wazungu, watu wa nje, wa Tanzania shilingi 2,000, watoto ni shilingi 1,000.
Yeah, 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 yeah. Maana kujana furusa anazileta kwetu furusa. Oh mama, furusa.
All the stars.
Oh my president, this more than love. Umepata shida, umeshindwa kula on time. Oh, kwa ajili yetu sisi wa Tanzania, Mungu akupe maisha marefu mama. Piga kelele kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Asante mama, si tunakupenda sana. Uzinduzi Royal Tour uko Marekani, sa dunia na tambo uzuri wa Tanzania. Kwani unataka kumwona twiga chap Serengeti National Park, Ngorongoro, Manyara, Jozani, Zanzibari. Njoo enjoy ziwa kina kirefu, misitu na miti mirefu, Tanganyika, Victoria na fukwe za bahari. Oh, Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour. Ah, Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour. Kama utahitaji mapumziko, Tanzania ndo mahali pako. Panavutia pazuri, kuna wanyama pori. Hautakwama kukosa uendako, njoo uenjoy likizo yako. Kilimanjaro, Morogoro ama Zanzibari. We, njoo uzuri wa Tanzania. Usisubiri tu kuhadithiwa. Oh, oh, wana upendo sana wa Tanzania. Si tunawasubiria wageni. Kwani unataka kumwona twiga chap Serengeti National Park, Ngorongoro, Manyara, Jozani, Zanzibari. Njoo enjoy ziwa kina kirefu, misitu na miti mirefu, Tanganyika, Victoria na fukwe za bahari. Oh, Royal, Royal, Royal Tour. Oh, asante mama, asante mama.
Nia kwamba wao watafanya biashara. Kwa upande wa dini ya Kiislamu, walivyofika katika ile eneo walifanikiwa kujenga msikiti ule pale ambao tunasema ni msikiti wa pili kujengwa kwa upande wa Tanganyika, ambao wa kwanza ulijengwa Kilwa karne ya 9. Lakini baada ya kujenga huo msikiti waliweka zile ngazi tunazoziona. Zile ngazi zilikuwa ni kwa ajili ya azana, kwa sababu kipindi hicho kulikuwa hakuna vipaza sauti. Kwa tunaamini kwamba muazini akipanda kwenye zile ngazi akaenda akatoa azana, ina maana ile sauti inakuwa inasikika kiurahisi zaidi, kwa watu waliopo mbali wanasikia na wanakuja kuswali msikitini. Lakini pia tunasema kwamba hizi ngazi tunazoziona zilisaidia kubadilisha jina la wenyeji, kwa maana wenyeji wa ili eneo ni Wazaramo, na kipindi wanaishi katika ili eneo walikuwa wakiliita ili eneo kama Pumbuji, ambao maana ya Pumbuji ni ardhi yenye rutuba pamoja na unyevu unyevu. Lakini hili jina la Pumbuji lilikuja kupotea baada ya wenyeji kuona kwamba muazini anapanda pale anaenda anatoa azana, kwa maana wenyeji wakawa wanashangaa kusikia azana. Kipindi hicho kusikia azana kwao ilikuwa ni kitu kigeni. Kwa hiyo wanakuja katika hili eneo wanaongea kilugha kwamba tuchole tukalole vya jawanu vino viuo tendile, wakiwa na maana kwamba twendeni tukaone wageni wanachokifanya. Kwa hiyo wale wageni na wenyewe wakawa wanatamani waweze kuitamka ile lugha, lakini wao walishindwa kusema neno tukalole na hatimaye wakawa wanasema kaole. Kwa hiyo maana ya kaole, twendeni tukaone. Tumeelewana jamani?
Baadhi ya vitu ambavyo tutakavyoweza kuviona ikiwemo ni huo msikiti ambao tunauzungumzia, lakini pia tuna kisima chenye zaidi ya miaka 800 na tunasema ni kisima cha maajabu ama kisima cha maji ya baraka, kwa sababu maji yake hayajawahi kuonekana yakiwa yamepungua wala kuongezeka. Kwa maana ukiyachota maji hayapungui, mvua zikinyesha maji huwa hayaongezeki. Kisima kipo karibu sana na bahari, lakini pia maji yake hayana chumvi. Wengi huwa wanayatumia kiimani, kwa maana watu wenye matatizo aina mbalimbali, mikosi ya aina mbalimbali, wana imani kwamba ukiagusa yale maji, ukanawa, ukanywa, ukaoga, lakini wakati unatumia unakuwa unatia nia, kwa hiyo unakuwa unaondokana na mikosi ya aina mbalimbali. Tukiachana na kisima, tuna makaburi. Yale kule ni makaburi, yapo zaidi ya makaburi 22, lakini tutaweza kuyaangalia makaburi matatu tu yenye ushahidi wa maelezo. Kwa maana mengine hatuna ushahidi wa maelezo nayo, kwa sababu hawa watu walivyokuwa wakiwazika, sehemu zile ambazo walikuwa wakiweka ushahidi wa maelezo walikuwa wakiwekea vitu vyenye thamani. Sasa kipindi cha ukoloni watu wakawa wanapita na ng'oa vile vitu wanaondoka navyo, kwa ndio maana kumbukumbu nyingi zikawa zimepotea. Ila miongoni mwa makaburi matatu tuna kaburi la kiongozi wa Islam, tuna kaburi la wapendanao, lakini pia tuna kaburi la Sharifa ambao watu wengi huwa wanafika katika hilo kaburi kwa ajili ya kuomba dua za aina mbalimbali. Tukiachana na makaburi, tuna eneo la bandari. Japo kwa sasa katika hii bandari hatutoweza kuona kitu chochote kinachoashiria kwamba ni bandari kutokana na uoto wa asili, yani miti ya mikoko kuota katika lile eneo. Baada ya kuota miti ya mikoko, wakaamua kupeleka bandari Bagamoyo mjini, ambako kule walienda kufanyia biashara ya utumwa. Kwa hiyo tukifika katika eneo la bandari tutaweza kuona uoto wa asili, yani miti ya mikoko. Lakini pia tuna mti wa mbuyu wenye zaidi ya miaka 500 kule pembezoni, na kipindi hicho ulikuwa ukitumika katika shughuli za kiimani. Wengi wana imani kwamba ukifika pale ukiuzunguka ule mti, ukianzia mkono wako wa kulia ukaenda kushoto, basi unakuwa unapunguza miaka yako ya kuishi. Lakini ukianzia kushoto ukaenda kulia, basi unakuwa unaongeza miaka ya kuishi. Kwa wale ambao watakaohitaji kwenda kuongeza ni ruksa, na kupunguza lakini pia ni ruksa. Tumeelewana jamani? Kama kutakuwa na mtu mwenye swali kiufupi, mwenye swali kabla hatujaanza kwenda kuweza kuangalia vitu ambavyo vipo.
Mimi nina swali kuhusiana na maji ya baraka. Je, kuna shuhuda zozote watu wamezileta hapa wamefanikiwa?
Ya, shuhuda ni nyingi, shuhuda ni nyingi, na ni watu wengi ambao wanakuja katika eneo husika wanayafata yale maji. Tumeelewana jamani? Kwa hata wewe ukiwa na imani ukifika pale ukatumia yale maji kiimani, utaweza kupata matokeo ya yale maji.
Tutajie angalau shuhuda mbili tatu hivi.
Moja ya ushuhuda ambao upo katika eneo husika na unapenda kuzungumziwa, kipindi cha Mwalimu Nyerere alivyokuwa akigombania uhuru. Kipindi anagombania uhuru waliweza kumleta katika hili eneo. Kipindi hicho aliletwa na shehe mmoja alikuwa akijulikana kama Sheikh Ramia, ambao walivyofika katika hili eneo wakafunga wakiwa wanaomba kwa muda wa siku 3, na baada ya kumaliza dua yao Sheikh Ramia akamwambia Mwalimu Nyerere, katika hili eneo tukifanikiwa kutoa sadaka basi tutaenda kupata uhuru pasipo kumwaga damu. Na kweli walivyotoka wakafanikiwa. Kwa ndio maana mpaka leo wanakuja viongozi wa aina mbalimbali, watu kutoka mataifa aina mbalimbali wanakuja katika eneo letu kwa ajili ya maji pamoja na makaburi yale pale.
Na msikiti wanautumia mpaka sasa hivi Waislamu.
Ya, ndio maana mpaka sasa kuna sheria ambayo inatumika, kwa maana ukihitaji kuingia pale ndani unaruhusiwa kuvua viatu zenu unaingia ndani ya msikiti.
Yeah, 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 yeah. Maana kujana fursa anazileta kwetu fursa. Oh mama, fursa.
All the stars.
Oh my president, this more than love. Umepata shida, umeshindwa kula on time. Oh, kwa ajili yetu sisi wa Tanzania, Mungu akupe maisha marefu mama. Piga kelele kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Asante mama, si tunakupenda sana. Uzinduzi royaltour huko Marekani, sa dunia na tambo uzuri wa Tanzania. Kwani unataka kumwona Twiga Chap, Serengeti National Park, Ngorongoro, Manyara, Jozani, Zanzibari. Njoo enjoy ziwa kina kirefu, misitu na miti mirefu, Tanganyika.
Victoria na fukwe za bahari. Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour. Ah, Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour. Kama utahitaji mapumziko, Tanzania ndo mahali pako.
Wenye matatizo ya aina mbalimbali. Kwa baada ya kufariki kaburi lake walijenga kama kijumba, akiwa na maana kwamba yeyote mwenye matatizo anaweza akafika hapo akasimama nje au akaingia ndani akaomba dua kwa imani yake, akatoa sadaka na akafanikiwa. Kwa ndo maana baada ya kufariki kaburi lake walijenga kama kijumba.
Na huo mkaa huwaga ni kwa ajili ya
Kuna wengine wanakuja na udi ama ubani.
anachoma.
Kwa akifika hapo wakati anahitaji labda kufanya dua zake, anaweza akasha ubani, akasha udi, akafanya dua. Yeah. Tumeelewana jamani? Tunaendelea. Wanahitaji kuomba ni ruksa, anaruhusiwa.
Okay, asante sana.
Yeah. Maana kujana furusa anazileta kwetu furusa. Oh mama, furusa.
All the stars.
Oh my president, this more than love. Umepata shida, umeshindwa kula on time. Oh, kwa ajili yetu sisi wa Tanzania, Mungu akupe maisha marefu mama. Piga kelele kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Asante mama, si tunakupenda sana. Uzinduzi Royal Tour uko Marekani, sa dunia na tambo uzuri wa Tanzania. Kwani unataka kumwona Twiga Chap, Serengeti National Park, Ngorongoro, Manyara, Jozani, Zanzibari. Njoo enjoy ziwa kina kirefu, misitu na miti mirefu, Tanganyika, Victoria na fukwe za bahari. Oh, Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour. Ah, Royal, Royal, Royal Tour. Royal, Royal, Royal Tour.
Kwa majina naitwa Amili Mpwimbwi, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Dunda, halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo. Nipo kwa ajili ya kutoa shukrani zangu za dhati kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi kata ya Bunju, tawi la Basihaya, kwa lengo lao la kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan za utalii wa ndani. Lakini kubwa zaidi ambalo nataka kuwashukuru vijana hawa wa Chama cha Mapinduzi ni kwenye lile kubwa ambalo wamelifanya katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bagamoyo kupitia hospitali yetu ya wilaya kwa kuja kujitolea damu na kufanya usafi katika hospitali ile. Binafsi nawapongeza sana kwa sababu wao kama vijana wameona hawana kikubwa wanachoweza kukitoa kama mchango katika taifa lao isipokuwa ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa kutoa damu na kusaidia wagonjwa ambao watakosa damu kama inavyojulikana katika hospitali zetu kwa kukosekana benki ya damu. Kwa hiyo kupitia wao wameona ni bora wachangie damu salama kwa ajili ya kusaidia wagonjwa katika maeneo yetu.
Tunazima zote, tunawasha kijani. Tunazima zote, tunawasha kijani. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata ya Bunju, tawi la Basihaya, kwa niaba ya UVCCM wilaya yetu ya Kinondoni, kata ya Bunju, tawi la Basihaya, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kutoka moyoni kwa Mheshimiwa Diwani wa kata ya Dunda, Amili Mpwimpi. Tunakushukuru sana kwa moyo uliotuonyesha Toka asubuhi tumeingia hapa mpaka sasa tunaenda kuhitimisha. Lengo letu kwa 98% tumelitimiza, lile la kujitoa kwa jamii, kuja kutoa damu, kuja kufanya usafi, lakini pia kutembelea makumbusho ya hapa Bagamoyo. Tunashukuru sana, umetuonyesha ushirikiano mkubwa, umetuonyesha moyo wa peke yako. Ni wachache sana wanaoweza kuwa na moyo kama wako. Kwa niaba ya hawa vijana tunasema asante sana. Tuseme tu kwamba sasa wewe na sisi ni familia ambayo hata kama una jambo lako, hata kama halihusiani na chama, tunakukaribisha muda wowote, tutakuja mpaka huko.
Asanteni, asanteni sana.
Tunakushukuru sana, lakini tunasema Mungu akubariki sana.
Amin.
Hatuwezi kumaliza bila kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mpole, mama mnyenyekevu, mama msikivu. Kweli mnyonge mnyongeni, lakini peni mama anaupiga mwingi.
Samia oye!
Oe!
CCM oye!
Oe!
Hamasa e! Hamasa e! Hamasa e! Hamasa e! Gwajima!
Mtu wa maana kabisa, anaahidi na kutekeleza, wala hana ugaigai. Chezea baba na jimbo lake na hapa ipo.
Hamasa e! Hamasa e! Vijana ye!
Ye, minya, mbele kwa mbele, nyuma kwa nyuma, mtu kwa mtu, shuka kwa shuka, ea ea, ngija ngija, mpaka serikali za mitaa.
Hamasa e! Hamasa e! Uchaguzi wa serikali za mitaa.
Shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa kujiandikisha kwenye daftari la wakazi. Vijana tuko tayari, chama kiko tayari, shiriki sasa kwa maendeleo ya mtaa wako wewe.
Hamasa e! Hamasa e! Operation Bendera.
Tunazima zote tunawasha kijani. Operation Bendera, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, shina kwa shina, kijani tawale.
Naipenda CCM kila niendako naikuta.
Naipenda CCM kila niendapo naikuta.
Nikienda Bagamoyo
naikuta, naikuta.
Yeah, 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 yeah. Maana kujana furusa anazileta kwetu furusa. Oh mama, furusa.
Yes, mtazamaji wa Taifa Jipya TV, sasa hivi ni majira ya jioni kabisa. Tumemaliza tour yetu ambayo tulianza asubuhi kuanzia pale ofisi ya CCM tawi la Basihaya kata ya Bunju. Tulianza safari yetu pamoja na vijana wa hamasa, tulitoka nao pale mpaka ofisi ya CCM wilaya ya Bagamoyo. Hapo tulipokelewa na viongozi wa wilaya hiyo ya Bagamoyo na wakaanza kutuongoza hatua kwa hatua. Walitufikisha katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo. Hapo vijana wa hamasa walichangia damu salama, lakini pia walifanya usafi katika hospitali ile. Na tulipotoka pale tulienda kuangalia mamba. Hapo tulijifunza mambo mengi sana. Tulijua kwamba mamba wanaweza wakaishi zaidi ya miaka 60 na mamba anaweza akakaa nje ya maji kwa zaidi ya mwaka mmoja. Lakini pia mamba anataga mayai kwa miezi 9. After hapo ana yale mayai anayafukia katika ardhi na baada ya miezi 3 anatotoa watoto zaidi ya 15. Haya yote tumejifunza kupitia hatua hii ya pamoja na vijana wa hamasa wa Basihaya. Tulipotoka kuangalia mamba tukaenda katika makumbusho ya Kaole, na hapa ndipo makumbusho yenyewe yalipo. Upande wangu huu wote haya ni makaburi ya kihistoria, lakini pia kuna msikiti hapo. Tumejifunza mengi kupitia makaburi haya kwamba kuna kaburi hadi la wapenda nao pale. Tumejifunza kwamba ukiweka jiwe upande wa mwanaume unapata mwanamke bora, na ukiweka jiwe upande wa mwanamke unapata mwanaume bora, na ukiweka jiwe katikati unaboresha mahusiano yako. Lakini pia kuna mbuyu kule upande wa kule, vijana wa hamasa wamezunguka, wameongeza miaka ya kuishi, na waliopunguza pia wamezunguka kwa kupunguza miaka yao ya kuishi. Pia tuna kisima cha baraka hapo, baadhi ya watu wamepata maji ya baraka ambayo kiimani yanaweza kaleta mafanikio katika maisha yako. Tour yetu imekuwa nzuri sana, vijana wamefurahi kwa sababu wameongozana na viongozi ambao ni mahili na timamu kiakili pamoja na kimwili. Mimi naitwa Janet Michael na kazi iendelee.
Yeah, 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 yeah. Maana kujana Tanzania, Mungu akupe maisha marefu mama. Piga kelele kwa Mama Samia Suluhu Hassan, asante mama, si tunakupenda sana. Uzinduzi Royaltour uko Marekani, sa dunia na tambo uzuri wa Tanzania. Kwani unataka kumwona twiga chap Serengeti National Park, Ngorongoro, Manyara, Jozani, Zanzibar.